Mtazamaji wa Truth Media, klabu ya Simba imeshindwa kutamba kule nchini Libya katika mchezo wa second preliminary round, mchezo wao wa kwanza kabisa wa kombe la shirikisho ambako walikuwa wakicheza dhidi ya timu ya Al-Ahly Tripoli. E bwana, katika mchezo huo timu ya Simba iliingia na kikosi ambacho mashabiki wengi wa Simba walitarajia kwamba huenda wangeibuka na matokeo mazuri, kwani golini alicheza Kamara, kulikuwepo Kapombe Shomari, Mohamed Hussein Tshabalala, lakini alikuwepo beki Hamza Che Malone, alikuwepo Yusuf Kagoma, Barua pia alikuwepo Debora Fernandez, alicheza Teba Ahua pamoja na Joshua Mutale. Lakini katika hali ambayo mashabiki wengi wa Simba hawakuridhishwa na uchezaji wa leo ni wa Joshua Mutale ambaye alionekana kupoteza sana mipira, lakini bila kusahau pia alikuwa akicheza rafu ambazo hazikuwa na faida yoyote kwa timu. Baada ya sare hiyo, timu ya Simba sasa inarejea hapa nchini Tanzania ambako watawasubiri timu hiyo ya Al-Ahly Tripoli katika mchezo wao wa pili ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumapili ya tarehe 22, ambako timu ya Simba sasa itabidi ipate ushindi wowote ule, na kama wakitoka sare ya bila kufungana basi wataenda moja kwa moja katika hatua ya penati, yani itapigwa matuta pale ili kumpata timu moja ambayo itaenda katika hatua makundi ya kombe la shirikisho. E bwana, hiyo ndio taarifa ambayo ipo kwa sasa, klabu ya Simba kutoka sare dhidi ya Al-Ahly Tripoli katika mchezo wa kombe la shirikisho ambako timu ya Simba inashiriki. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa ndani ya Truth Media, lakini tufuate kupitia Instagram page yetu ambayo inajulikana kama Truth Media TZ_.